Nini? Yamepita. Sasa tazama, tuko katika upya. Lakini kwa nini kuishi maisha ya Ukristo inakuwa ngumu? Ni kwa sababu uko katika upya, lakini bado una mawazo ya kale. Na ndio maana Paulo akaambia kanisa la Waroma ya kwamba mugeuzwe nia zenu, muondolewe nia ya zamani, nia ya ukale, mawazo ya zamani, mawazo ya mwili, mawazo ya kushindwa, mawazo isiyofaa, mgeuzwe, iondolewe, kwa sababu sasa mko katika mwanzo mpya. Kwa sababu sasa Mungu ameanzisha mwanzo mpya, mnahitaji mawazo mpya, mnahitaji fikra mpya. Leo nimekuja kukuambia mwanzo mpya. Mmesema huu ni mwaka wenyu wa mwanzo mpya, na Mungu yuko tayari kujibu maombi za watu. Mungu yuko tayari kutimiza. Lakini je, unaweza kufurahia mwanzo mpya? Uelewe ya kwamba mwanzo mpya inataka mawazo mpya. Mwanzo mpya inataka fikra mpya. Watu wengi, Mungu amefanya vitu mpya. Watu wengi wamekuwa katika mwaka wa mwanzo mpya, lakini ukiangalia maisha yao wako katika upya, lakini wanaishi katika ukale. Wako mahala Mungu amewaleta, amewaleta katika upya, amewaleta mahala sawa, lakini wanavyoishi na wanavyofanya vitu, wanafanya ukale. Maisha yao bado ni ya ukale. Na ndio maana Mungu akaanza kwa kusema musiyakumbuke. Hiyo inahusiana na mawazo yako. Kwa hivyo leo nashukuru Mungu, maana ni mwanzo wa mwaka, bado ni mpya. Na Mungu anasema nini? Kuna vitu Mungu anataka usiyakumbuke. Kuna vitu Mungu anataka uachane nayo. Maana mpendwa, hauwezi ukaingia na mambo ya kale katika upya na ufaulu na ikuwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaingia na ukale, mawazo ya zamani, mawazo ya kushindwa, mawazo ya machungu, mawazo ya ukosefu wa matumaini, mawazo ya kuona vitu si sawa. Hauwezi ukaingia nayo katika upya na ufurahie upya katika maisha yako, ama uendelee vizuri. Mungu anasema musiyakumbuke. Ni kumaanisha ya kwamba Mungu anataka mabadiliko mapya ya mawazo yako. Mungu anataka mabadiliko pia ya kimawazo. Tayari tuko katika mwaka wa mambo mapya ama ya mwanzo mpya, sawa sawa, na Mungu atukuzwe. Lakini je, katika mawazo yako kukoaje? Bado uko na uzamani? Bado uko na ukale? Mungu anasema musiyakumbuke. So kuna vitu Mungu hataki ukuje nayo. Kuna vitu Mungu anataka uache. Kuna vitu Mungu hataki ufuatane nayo. Mungu anataka mabadiliko ya mawazo. Mungu anataka mabadiliko ya mawazo yako, kwa sababu mwanzo mpya, mawazo mpya ndiyo itakayotumika kuishi nayo katika maisha mapya. Hauwezi ukatumia mawazo ya kale kuishi katika mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu wewe binafsi, wewe kama mtendaji kazi maeneo haya, lazima pia wewe umwambie Bwana, pia badilisha nia yangu, badilisha niwazavyo, badilisha katika jina la Yesu. Anasema msiyakumbuke mambo ya zamani. Ya kwanza.
Wala musiyatafakari mambo ya zamani, musiyakumbuke na musiyatafakari. Kwa hivyo kitu cha maana hapa ni mabadiliko ya mawazo yako, mabadiliko ya vile unavyowaza, mabadiliko ya vile unavyowaza. Maana awazavyo mtu hivyo ndivyo alivyo. Kwa hivyo Mungu anataka pia mawazo mapya, ili ukaweze kutembea katika upya, ili ukaweze kuwa na huo upya. Na ni kwa nini? Maana Mungu anasema, tazama, ninatenda neno jipya. Kuna kitu ninafanya. Wacha nikuambie kidogo kuhusu wana wa Israeli, Exodus chapter 14, 10 na kuendelea. Exodus chapter 3, Mungu akamwambia Musa, tazama, anamuita Musa, akamwambia Musa, tazama, nimeona mateso ya watu wangu, na ya pili nimesikia kilio chao, na kwa sababu ya mateso na kilio chao, mimi Mungu nimeshuka niwaokoe. Sasa nakutuma kwa Farao, enda umwambie Farao aachilie watoto wangu waende zao, kwa maana pana nchi mpya. Mungu anataka kuwaleta katika upya. Anasema Musa, pana nchi mpya, pana nchi njema, kumaanisha ya kwamba